Injili kama ilivyoandikwa na Luka ni mojawapo ya simulizi za awali kabisa za maisha ya Yesu na ni sehemu ya kwanza ya kitabu kimoja chenye sehemu mbili, Luka, Matendo. Ukilinganisha mistari ya mwanzo kabisa ya vitabu hivi viwili, ni dhahiri kwamba vimeandikwa na mwandishi mmoja, na kuna viashiria vya ndani katika kitabu cha Matendo pamoja na desturi ya awali inayomtambulisha Luka kama mwandishi, msafiri na mfanyakazi mwenza wa Mtume Paulo, ambaye tunajua pia alikuwa daktari. Luka anaanza kitabu chake kwa utangulizi akituambia ni jinsi gani na ni kwa nini aliandika kitabu hiki. Anakiri kwamba kuna simulizi nyingine nyingi nzuri zimetolewa zinazohusu maisha ya Yesu, lakini alitaka kurudi kwenye desturi ya wale walioshuhudia kwa macho, ambayo inajumuisha wanafunzi wengi wa Yesu kadiri yawezavyo, ili kuandika kwa utaratibu habari za mambo yaliyotimizwa katikati yetu. Sasa hilo neno yaliyotimizwa linatuonyesha kwa nini Luka aliandika simulizi hii. Kwake, simulizi ya maisha ya Yesu si tu historia ya kale. Luka anataka kuonyesha jinsi simulizi hii ni utimilifu wa simulizi ndefu ya agano la Mungu na Israeli, na kuu zaidi ya hiyo ni simulizi kuhusu Mungu na ulimwengu wote. Muundo wa kitabu cha Luka uko wazi kabisa. Kuna utangulizi mrefu ambao unaweka msingi wa simulizi ya maisha ya Yohana Mbatizaji na Yesu. Kisha katika sura ya 3 hadi ya 9, Luka anawasilisha taswira kamili ya Yesu na utume wake katika mkoa wake wa Galilaya. Baada ya hapo, sehemu kubwa ya katikati ya kitabu hicho ni safari ndefu ya Yesu kwenda Yerusalemu, ambayo inatufikisha katika kilele cha simulizi hiyo, wiki ya mwisho ya Yesu akiwa Yerusalemu, kifo chake na kufufuka kwake. Kisha simulizi hii inaendelea katika kitabu cha Matendo. Katika video hii tutazingatia nusu ya kwanza ya Injili ya Luka. Utangulizi mrefu unaelezea kwa usambamba simulizi ya kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji na Yesu. Kuna wanandoa wazee ambao ni kuhani Zekaria na mkewe Elisabeti na binti ambaye alikuwa bado hajaolewa aitwaye Mariamu na mchumba wake Yusufu. Wote wanapokea ahadi tatanishi ya kiungu kwamba watapata watoto wa kiume. Ahadi zote mbili zinatimizwa, kwani Yohana na kisha Yesu wanazaliwa, na wazazi wote wawili wanaimba mashairi ya kusherehekea. Nyimbo hizi za kishairi zimejawa na matamko yanayofanana na yale ya Zaburi na maandiko ya manabii wa Agano la Kale yanayoonyesha jinsi watoto hao watakavyotimiza ahadi za Mungu zilizotajwa katika siku za kale. Mashairi haya pia yanatoa dokezo kuhusu jukumu la kila mtoto katika simulizi itakayofuata. Yohana ni mjumbe wa kinabii aliyeahidiwa katika Torati na manabii ambaye ataiandaa Israeli kukutana na Mungu wake. Yesu ndiye mfalme wa kimasihi aliyeahidiwa kwa Daudi ambaye ataleta utawala wa Mungu juu ya Israeli na baraka za Mungu kwa mataifa, kama vile Mungu alivyomwahidi Abrahamu. Baada ya hayo, Mariamu anampeleka Yesu katika hekalu la Yerusalemu ili awekwe wakfu mbele za Mungu, na manabii wawili wazee, Ana na Simeoni, wanamuona Yesu na wanamtambua yeye ni nani. Na Simeoni anaimba wimbo wake mwenyewe, shairi lililohamasishwa na maandiko ya nabii Isaya. Anasema, mtoto huyu ni wokovu wa Mungu kwa Israeli na atakuwa nuru kwa mataifa. Basi kwa matarajio haya yote, simulizi inasonga mbele na kuingia katika sehemu kuu inayofuata, ambapo Luka anamuwasilisha Yesu na utume wake. Anaanza na harakati za Yohana Mbatizaji za kuleta marejesho akiwa katika mto wa Yordani, ambapo Yohana anatoa mwito wa uzinduzi wa Israeli mpya iliyotubu na iliyojitolea upya kwa Mungu kupitia ubatizo. Yohana Mbatizaji anafanya maandalizi kwa ajili ya kuwasili kwa ufalme wa Mungu. Kisha Yesu anajitokeza kama kiongozi wa hii Israeli mpya na anawekewa alama na Roho na sauti ya Mungu kutoka mbinguni. Yeye ni mwana mpendwa wa Mungu. Baada ya hayo, Luka anaonyesha ukoo ambao unafuata asili ya Yesu hadi kwa Daudi kisha hadi kwa Abrahamu na kurudi nyuma hadi kwa Adamu katika kitabu cha Mwanzo. Luka anadai hapa kwamba Yesu ndiye mfalme wa kimasihi wa Israeli ambaye ataleta baraka za Mungu, lakini si kwa Israeli tu ambayo ni familia ya Abrahamu. Yupo hapa kwa ajili ya wana wote wa Adamu, kwa ajili ya wanadamu wote. Baada ya hayo, kwa mikakati yenye umakini, Luka anaweka simulizi inayomwonyesha Yesu alipoenda katika mji alipokulia, Nazareti, ambapo anazindua utume wake wa hadharani. Katika mkutano ndani ya sinagogi, Yesu anasimama na kusoma katika kitabu cha Isaya akisema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Sasa, sambamba na injili zingine, Yesu amewasilishwa kama mfalme wa kimasihi anayeleta habari njema za ufalme wa Mungu. Lakini anachoangazia Luka kwa njia ya kipekee ni athari za kijamii za utume wa Yesu. Yesu analeta uhuru. Neno la Kigiriki la uhuru ni aphesis. Kimsingi, neno hili linamaanisha kuachilia na linarejelea desturi ya kale ya Kiyahudi ya mwaka wa Yubile ambayo imeelezwa katika Mambo ya Walawi 25. Ni wakati ambapo watumwa wote wa Israeli waliachiliwa, wakati ambapo madeni ya watu yalifutwa, wakati ambapo ardhi zilizouzwa zinarudishwa kwa familia husika.
Yote hayo yalitendwa kama ishara ya haki na huruma ya Mungu inayoweka watu huru. Kisha Yesu anasema kwamba habari hii njema ya kuweka watu huru inatolewa haswa kwa masikini. Sasa katika Agano la Kale, maskini kwa Kiebrania ani ni jamii pana zaidi kuliko tu watu ambao hawana pesa nyingi. Inajumuisha pia watu wa tabaka la chini katika utamaduni wao, kama vile watu wenye ulemavu au wanawake, watoto na wazee. Pia inaweza kujumuisha watu waliotengwa na jamii, kama vile watu wa makabila mengine au watu ambao maamuzi yao duni ya kimaisha yamewafanya wawekwe nje ya mazingira ya kidini yanayokubalika. Na Yesu anasema kwamba ufalme wa Mungu ni habari njema haswa kwa watu kama hao. Basi baada ya hilo, Luka anaweka mbele yetu mkusanyiko mkubwa wa simulizi, akituonyesha taswira ya habari njema ya Yesu kwa maskini. Taswira anayotuonyesha inajumuisha uponyaji wa mwanamke mgonjwa aliye hoi kitandani, au mtu ambaye ana ugonjwa wa ngozi, au mtu aliyepooza. Katika sehemu hii pia kuna simulizi kuhusu Yesu akimkaribisha katika jamii yake mtoza ushuru kama Lawi, ambaye si maskini kifedha, lakini ni mtu aliyetengwa na jamii. Kuna simulizi kuhusu Yesu akimsamehe kahaba. Luka anatuonyesha jinsi ambavyo ufalme wa Yesu ulileta marejesho na mabadiliko katika hali zote za maisha ya watu. Anapanua wigo wa aina ya watu wanaoalikwa katika ufalme ili kugundua nguvu ya uponyaji wa ufalme wa Mungu. Na kadiri utume wa Yesu unavyoendelea kuvutia wafuasi wengi, Yesu anafanya jambo la kutatanisha zaidi. Anajenga Israeli mpya kupitia wafuasi wake kwa kuteua juu yao wanafunzi 12 kama viongozi wanaolingana na makabila 12 ya Israeli. Kisha Yesu anafundisha sera yake ya ufalme unaokwenda kinyume na matarajio, au kama Luka anavyoita, mahubiri yaliyotolewa mahali tambarare. Yesu anasema kwamba upendo wa Mungu kwa mtu maskini na aliyetengwa unamaanisha kwamba ufalme wake unaleta mageuzi katika mifumo yetu ya kuthaminiana. Yuko hapa kujenga jamii mpya mbadala ya watu wa Mungu ambao wataitikia mwaliko wa Yesu kwa kuonyesha ukarimu wa hali ya juu na kwa kuwatumikia maskini. Watu ambao wataongoza kwa kutumikia wengine na kuishi maisha ya kuleta amani na msamaha. Watu wanaomcha Mungu kwa dhati lakini wanaokataa unafiki wa kidini. Maono tatanishi ya Yesu kuhusiana na ufalme wake na dai lake kuwa ana mamlaka ya kiungu ni mambo yanayoanza kusababisha pingamizi na utata, haswa kutoka kwa viongozi wa kidini wa Israeli. Huduma yake kwa watu wasioeleweka ni tishio kwa desturi zao za kidini na mtazamo wao wa hali ya utulivu katika jamii. Na kwa hivyo wanaanza kumshtaki Yesu kwamba anamkufuru Mungu, kwamba yeye ni mlevi na anatangamana na wenye dhambi. Na hivyo sehemu hii inaishia katika ufunuo mpya wa utume wa Yesu kwa wanafunzi wake. Anasema kwamba ndiyo, yeye ndiye mfalme wa Kimasihi na kwamba ataweka utawala wake juu ya Israeli kwa kufia Yerusalemu, kwa kuwa mtumishi aliyezungumziwa kwenye Isaya 53 kuwa atateseka na kufa kwa ajili ya dhambi za Israeli. Wazo hilo la kushangaza linaangaziwa katika simulizi inayofuata, ambapo Yesu anapanda mlimani na wanafunzi wake watatu na anageuzwa ghafla mbele yao. Wanafunikwa katika wingu la uwepo wa Mungu ambaye anatangaza, huyu ni mwanangu, mteule wangu. Kisha Musa na Eliya wanatokea hapo, wale manabii wengine wawili ambao walikutana na uwepo wa Mungu na sauti yake kwenye mlima. Na Luka anatuambia kwamba Yesu anazungumza na manabii hao wawili kuhusu kutoka kwa Yesu, ambalo ni tukio alilokuwa karibu kulitimiza huko Yerusalemu. Sasa neno hilo la Kigiriki la kutoka ni dhahiri kwamba linarejelea simulizi ya kutoka nchini Misri. Luka anamwonyesha Yesu hapa kama Musa mpya atakayeongoza Israeli yake mpya katika uhuru kutoka kwenye udhalimu wa dhambi na uovu wa kila aina, uovu wa kibinafsi, wa kiroho na wa kijamii. Na hiyo itatupeleka katika nusu ya pili ya kitabu hiki. Lakini kwa sasa hiyo ndio nusu ya kwanza ya Injili kama ilivyoandikwa na Luka.